Mfanyabiashara Novita Shimudi mwenye umri wa miaka 49 na dereva Justine Mbise mwenye umri wa miaka 29 wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Moshi wakikabiliwa na mashtaka sita ikiwemo kumiliki ethanol kinyume cha sheria, kughushi stempu za TRA na kutumia nembo bandia za bidhaa za vileo. Wakili wa serikali Frank Wambura alidai kuwa Oktoba 10 mwaka 2024 Shimudi alikutwa na lita 310 za ethanol pamoja na chupa zenye nembo bandia za bidhaa za vileo. Upande wa mashtaka uliomba washtakiwa waendelee kushikiliwa ukidai makosa hayo hayana dhamana. Hata hivyo, mawakili wa utetezi walidai wateja wao wanastahili dhamana kisheria. Baada ya kupitia hoja za pande zote, Hakimu Mkisi aliruhusu dhamana kwa masharti ya wadhamini wawili watumishi wa serikali, dhamana shilingi milioni 10 kwa kila mmoja na kiwanja chenye thamani ya shilingi milioni 100 ndani ya Wilaya ya Moshi. Kesi itatajwa tena Machi 5 mwaka 2025. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.
Unaona mbele kwenye gongo. Taratibu kuna ngazi.